Hii ni Meru24 Channel, nami Catherine James. Kufuatia kifo cha Enos Misaraba aliyekuwa mkazi wa Mgaza, wilaya ya Chato mkoani Geita, ambacho familia wanadai marehemu aliuliwa na askari wa jeshi la polisi wa kituo cha Mgaza cha hali ambayo imepelekea wananchi kuchoma kituo hicho na ofisi ya chama. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Betha Neema Mlai, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema wanaendelea na uchunguzi wa matukio hayo. Tupate undani wa taarifa hii.
Kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari,
Ndio.
akawa amepelekwa kituo cha polisi Mganza.
Ndio.
Akiwa kituoni pale, kwamba baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya, hapo akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao. Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika, wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake. Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukaurudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha. Kwa hiyo kama ni polisi ameshiriki na yeyote yule ambaye ameshiriki, sisi tumeanza kuchukua hatua za uchunguzi na tunafuatilia kwa kina. Yeyote ambaye amehusika, sheria itachukua mkondo wake, lakini hatuwezi kusema kwamba polisi ndio wamefanya au mtu fulani ndio amefanya kabla hatujachunguza tukajiridhisha. Bado hatujakamata, ila wapo wale ambao walikuwa wamehusika kwenye wizi wa betri ambao wako wawili waliokamatwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi.